Mpendwa, asubuhi ya leo mahali ulipofika si kwa sababu ya nguvu zako. Mpendwa, asubuhi ya leo mahali ulipofika si kwa sababu ya haki yako. Ni nani aliyekuja na neema? Ni Yesu Kristo. Mpendwa, ukimwacha Yesu Kristo asubuhi ya leo, neema itakuwa juu yako. Ukimwacha Yesu asubuhi ya leo, neema itapata nafasi. Shukuru baba pamoja na mama ambao hawapo katikati yetu, lakini akaona vyema kwamba asubuhi ya leo ninaweza nikasimama na kuongea na taifa la Mungu. Si kwa sababu ya haki, bali ni kwa neema. Iko ndicho kishina tutakachotembea nacho asubuhi ya leo. Upendwa, si kwa sababu ya haki yako, bali ni kwa nini? Ni kwa neema. Upende usipende, lazima tujue maana ya hiki tunachokizungumza. Maana pasipo kujua maana ya kile unachokizungumza, pasipo kujua maana ya kile unachokifanya, mpendwa, hauwezi ukakifanya kama inavyotakikana. Ili kitu upate kukifanya kwa usahihi, ili kitu upate kukifanya kwa ubora uliokuwa mzuri, lazima uelewe hiki kitu kina maana gani, ni kwa nini ninakifanya na nina malengo gani katika hiki kitu ninachokifanya. Hivyo katika hii kishina ninapata maneno mawili ambayo lazima niyajue maana yake, ndipo nijue ya kwamba Mungu ana kusudi gani katika maisha yangu, ili nipate kujua kwamba Mungu ana kusudi gani katika maisha yako. Maana anasema kwamba si kwa haki yangu, bali ni kwa neema tu. Sasa lazima tujue haki ni nini na lazima tujue neema ni nini, na tukishavijua hivi vitu viwili, ndipo unaweza ukashawishika hata ndani ya moyo wako kujua kwamba kumbe si haki yangu, bali ni neema ya Mungu. Haleluya! Kwa wale wanaoandika, tunataka tujue maana ya haki ni nini. Haki maana yake ni jambo ambalo mtu anastahili au anastahiki au kitu anachostahili kuwa nacho. Maana ya haki ni jambo ambalo mtu anastahiki au kitu anachostahili kuwa nacho. Hiyo ndiyo maana ya haki. Kenda katika kamusi unaweza ukakutana na maana hiyo, lakini tukitoka tukaenda kwenye sheria, tukutane na wale watu wa sheria, nao wana maana yao kuhusiana na haki. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa sheria wanatuambia haki ni nini? Ni kile mtu anachostahili kuwa nacho, ni kile kitu mtu anachostahili kuwa nacho au kile anachoruhusiwa kufanya au kile anachostahili kupokea kutoka kwa wengine kwa mujibu wa sheria. Haleluya! Kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Hii ni haki kulingana na sheria, maana tunajua kwamba unapodai kitu chako, kama tumefundishwa asubuhi hapa ya kwamba mtu anapokukopesha unatakiwa mrudishie kile alichokukopesha, maana makubaliano yenu ni kwamba ni azime kitu afu kwa muda fulani nitakurudishia. Sasa yule mtu ambaye umemkopesha, umemdai hajakurudishia, hapo huyu mtu anachukua hatua ya kwenda kwenye sheria. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anapoenda kwenye sheria ndipo anakutana na hii maana ya haki inayomwambia kwamba unastahili kuwa nacho sababu ni cha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na unastahili kufanya hivyo sababu ni haki yako. Haleluya. Na unastahili kurudishiwa sababu ni cha kwako. Kwa hiyo asubuhi ya leo mtu yeyote ambaye ana haki na kile kilichokuwa chake lazima apate kukichukua. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndiyo maana ya haki. Sasa tunapokuja katika neno la pili Tunakutana na neema. Umeshaisikia neema ukizungumzia kwa namna moja ama nyingine. Asubuhi leo nataka tuingie ndani tuichambue ili neno neema, alafu tujue maana husika ya neema ili tupate kutembea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Katika Biblia au katika neno takatifu, hususani neno neema alikutumika sana katika Agano la Kale, lakini neno neema limekuja kutumika katika Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Ndilo neno neema limekuja kuchimbuka, limekuja kuchipuka. Sasa unapoingia katika Agano Jipya, wanakuambia nini kuhusu maana ya neema? Bwana Yesu asifiwe. Na unapozungumzia neno neema katika Agano Jipya, upendo, usisahau ya kwamba Biblia uliokuwa nao mkononi imeandikwa katika lugha tatu. Bwana Yesu asifiwe. Na kati ya hizo lugha tatu ambazo Biblia imeandikwa, moja wa hiyo lugha ni lugha ya Kigiriki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya hiyo lugha ni lugha nini? Ya Kigiriki. Sasa tukijaribu kuangalia maana ya neema katika lugha ya Kigiriki, anatupa maneno mawili yanayotokana na neema. Na hilo neno la kwanza linaitwa charis katika neno la Kigiriki, likiwa lina maana ya kwamba likiwa na maana ya upendo, likiwa na maana ya wema na likiwa na maana ya uwezeshaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana neema ni upendeleo. Neema ni wema ambao mtu anafanyiwa, na neema inakuja pia kumwezesha yule ambaye alikuwa hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la pili katika na maana ya Kigiriki linasema kwamba charisma, ikiwa ina maana ya karama au kipawa cha neema kinachotolewa bure. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ni kitu ambacho mimi nimekipata bure na ni kitu ambacho wewe umekipata bure. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hakuna katikati yetu anaweza akasema kwamba kile alichokuwa nacho alikistahili. Sote ambao tuliokuwepo hapa, vile ambavyo viko ndani mwetu, hakuna hata mmoja alistahili, isipokuwa kuna kitu kinachozunguka juu yako. Kuna kitu kilichokuwa juu yako ambacho ndicho kinachoitwa neema, kikakujalia kukupa kile ulichokuwa nacho. Na mtu nimemwacha, narudia, neema ni kipawa cha Mungu kwa mwanadamu kinachotolewa bure, ambacho huashiria upendo na wema wa Mungu kwa mwanadamu. Au nitakusihi andikeni vitabu ili tukianza tu kuongea tuanze kuongea moja kwa moja. Kumbukumbu la Torati 9:1-6, Warumi 3:10-24, alafu Yohana 1 na mstari wake ule wa 17. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 9 mstari wake ule wa kwanza mpaka wa 6. Biblia inasema kwamba Mungu anaongea na wana wa Israeli. Anawaambia, sikilizeni sasa, mnakaribia kuvuka Yordan na muingie na kuwafukuza mataifa makubwa na yenye nguvu kuliko ninyi, pamoja na miji mikubwa yenye kuta zilizofika juu ya angani. Watu ni wenye nguvu na warefu, ni wana wa Anaki. Haleluya. Usisahau mpendwa kwamba wana wa Israeli wanatoka katika taifa la utumwa, wanatoka Misri ambapo walikuwa wamefungwa, ambapo walikuwa hawana uhuru wa kufanya jambo lolote lile. Lakini kutokana kwamba Mungu akasikia kilio chao, Mungu akasikia kughadhabika kwao, hao watu wakafanikiwa kutoka katika taifa la Misri ili wapate kusogea katika nchi ya ahadi, ili wapate kufika katika taifa ambalo Mungu amewaahidia. Sasa hao watu katika kutembea kwao wanafika mahali, kumbe mbele yao kuna mataifa makubwa. Kumbe kizuizi akikuwa tu kwa ajili ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Kizuizi Katika hatima yao. Na kilicho kizuri zaidi, hata Mungu mwenyewe aliyewatoa Misri, hata Mungu mwenyewe aliyewatoa kwa Farao, anajua ya kwamba huku mnapoenda bado kuna jeshi kubwa ambalo linawasubiri ninyi. Huku mnapoenda bado kuna watu wakubwa wamesimama wakiwa hawataki mpite, hata bado hamjagombana nao, hata bila kuwachukulia kitu chao chochote tu, lakini kutokana na taarifa ambazo wamezipata bado mkiwa mko Misri, wakasema ya kwamba mkifika hapa hamtapita. Haleluya! Lakini hata watu wanaokaa katika hilo ndani ya taifa, Biblia inasema kwamba ni watu waliokuwa warefu. Haleluya! Ni watu waliokuwa wakubwa, ni watu waliokuwa na mwili ambao Yoshua alienda akawaona akasema, hapana, ijapokuwa ni warefu, ijapokuwa ni wakubwa, lakini naamini ya kwamba kuna ushindi ambao Mungu amewaficha ndani ya hawa watu. Lakini hawa wengine 10 wakasema, hapana, tumejiona kama panzi mbele ya hawa watu, ina maana hakuna jambo lolote tunaweza tukalifanya katikati ya hawa watu. Ndiyo, asubuhi ya leo kuna mtu anaweza akawa yuko mahali hapa akiwa anaangalia mbele anapoelekea, anaona hawezi akapita, maana akipiga mahesabu ya huko mbele anaona ya kwamba yeye sio kitu. Kuna mtu ananielewa? Anaona ya kwamba yeye si kitu, na akijaribu kupiga mahesabu yeye kama yeye, na akapiga mahesabu ya wale anaoona mbele yake, anaona kwamba siwezi nikavuka. Lakini mimi Mungu ninawahakikishia ya kwamba haijalishi urefu ambao hao watu wapo, haijalishi mataifa ni makubwa kuliko wewe, lakini ninakuhakikishia ya kwamba hao watu utaenda kuwasambaratisha, na si wewe utawasambaratisha, lakini ni mimi nitakupitia wewe ili mataifa yaliyokuwa mbele yako yakapate kusambaratika. Mpendwa, nataka nikwambie asubuhi ya leo, haijalishi mlima uliosimama mbele yako, lakini nyuma yako kuna mtu. Yule mtu anayesimama nyuma yako ndiye atakayeweza kusambaratisha mlima uliosimama mbele yako. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo anachokisema hakuna anayekipinga. Haleluya. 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 Upendo, mimi sijui asubuhi ya leo ni hali gani ambayo unayoipitia. Mimi sijui. Na wala hata sina sababu ya kuijua, sababu hata nikiijua haiwezi kanisaidia kitu. Na wala wewe mimi siwezi nikakusaidia kitu. Lakini kuna mtu mmoja ndiye anatakikana kujua shida yako. Kuna mtu mmoja ndiye anatakikana kujua hali unayopitia. Kuna mtu mmoja ndiye anatakiwa kujua ni hali gani uliokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tazama, Mungu analishangaisha kitu kimoja. Anasema ya kwamba mtakapovuka, mtakapoangusha hawa watu, hapo ndipo tunapoingia sasa kwenye kishina chetu. Anasema haya mataifa yaliyosimama mbele yako, utakapofanikiwa kuyaondoa, sababu mimi Mungu nimesema, utakapofanikiwa kusambaratisha haya mataifa, hata siku moja usiseme ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Hata siku moja usiweze ukajivunia kusema ya kwamba kama hawa watu nimewasambaratisha ni kwa sababu mimi nina haki machoni pa Mungu. Mungu akasema hapana. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukasema kwamba kama hawa watu nimewasambaratisha ni kwa sababu nilikuwa nina nguvu kuwaliko. Mungu akakataa. Anawaambia wana wa Israeli sababu anajua mioyo ya mwanadamu kuliko hata mwanadamu anavyojijua. Katikati ya wiki tulisoma andiko linalosema kwamba ni nani ambaye anaweza akajua moyo wa mwanadamu pasipo mwanadamu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ili nipate kujua kilichokuwa ndani mwangu, lazima mimi mwenyewe nifungue kinywa nipate kukwambia kilicho wapi ndani ya moyo wangu. Lakini kama sitaweza kusema, hakuna mtu ambaye anaweza kujua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akajua moyo wa wana wa Israeli ya kwamba nikiwavusha katika mto huu, nikiwavusha katika mataifa haya, wanaweza wakasimama siku moja wakasema kwamba tazama, tumeweza kuvuka ni kwa ajili ya nguvu zetu, tumeweza kuvuka sababu tuna Silaha zilizokuwa nzuri, tuliweza kuwapiga maadui zetu, sababu sisi ni wazoefu wa nini? Wa vita. Mungu akawaambia hapana, hata siku moja usisimame kusema hivyo ya kwamba nimevuka au nimewashinda maadui zangu ni kwa sababu ya haki yangu. Mpendwa, asubuhi ya leo mahali ulipofika si kwa sababu ya nguvu zako. Mpendwa, asubuhi ya leo mahali ulipofika si kwa sababu ya haki yako. Na mbingu inatuambia asubuhi ya leo, hata kama kuna mahali umetoka, kuna mahali ukasogea, hata siku moja usije ukasema ya kwamba hapa nilipofika ni kwa sababu ninastahili. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kwa nini Mungu anawaambia wasije wakajisifu? Kwa nini Mungu anawaambia kwamba msije mkajivunia? Anasema kwa sababu mioyo yenu si haki iliyowafanya mshinde, si utakatifu uliowafanya mshinde, si kwa sababu mlistahili, sababu hapana. Maana ninyi kwanza ndani ya mioyo yenu mmejaa dhuluma. Haleluya. Anasema ndani ya mioyo yenu kwanza mnawaza mabaya. Ninyi hamjawahi kutenda jema lolote. Sasa mkisema kwamba mmetenda hiki kitu kwa ajili ya haki yenu, ile haki mliyokuwa nayo iko wapi? Sababu kwanza ninyi mmetoka katika dhambi. Kinachoshangaza hata mbingu hapo, kinachoshangaza wapendwa, ni pale unapoona mtu anatoka hatua moja anaelekea hatua nyingine, alafu anajipiga kifua kusema kwamba ni kwa uwezo wake. Mbingu haifurahii na huyo mtu, wala mbingu haiko tayari na huyo mtu, wala mbingu haifurahii huyo mtu ambaye anayesimama na kusema ya kwamba amemaliza masomo ni kwa nguvu zake, anayesema ya kwamba ameoa au ameolewa kwa nguvu zake, anayesema kwamba nimepata kazi au nimeajiriwa kwa nguvu zangu, anayesema kwamba biashara hii kama unaona inafanikiwa ni kwa nguvu zangu. Mpendwa, mbingu haiko radhi na wewe. Kuna mtu ananielewa? Mpendwa, sijajua wewe neema unaielewaje? Mimi sijajua neema unaipa tafsiri gani. Hakuna kitu kizuri kama neema. Hakuna kitu kinachostahili kama neema. Neema inazidi kila kitu. Neema inazidi kila kitu. Warumi anasema ya kwamba hatukustahili. Kwa nini hatukustahili? Sababu tulikuwa ni watu wenye dhambi. Tulikuwa ni watu wenye ila. Wakati Adamu na Hawa walipowekwa katika bustani la Edeni, hao watu wakafanya yasiyokuwa mapenzi ya Mungu. Na kutokana na kwamba walifanya kutokuwa mapenzi ya Mungu, ile haki ambayo tumezungumzia hapa ndipo ikaondoka ndani mwao, wakawa hawana haki tena ya kukaa katika bustani la Edeni. Biblia inasema kwamba kwa sababu sisi sote tumetenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, asubuhi ya leo nikwambie kitu kimoja mpendwa. Wakikwambia tuchukue wazazi wako, waambie chukueni nenda nao. Ah, utaniambia Daniel unataka kusema nini? Kuna kitu nataka kusema. Haleluya. Wakikwambia mume wako tunachukua tunaenda naye, chukueni nendeni naye. Kwanza si alinikuta. Si alinikuta. Yaani nilizaliwa naye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Danieli, ndugu zako chukua nenda nao. Lakini wakija kukwambia Danieli, tunataka tuchukue neema tuondoke nayo, kataa. Kataa. Bwana Yesu asifiwe. Niulize kwa sababu gani? Niulize kwa sababu gani? Mpendwa, yule mume aliyekuja si kwa uzuri uliokuwa nao, isipokuwa ni neema iliyokuwa juu yako ndiyo ikamvuta kuwepo. Sasa ile neema itakapoondoka, hakuna mtu ambaye anaweza kukuona. Ile neema itakapoondoka, hakuna mtu anaweza kukuvutia. Kama ni mume, chukua ondoka naye. Kama ni wazazi, chukua ondoka naye. Neema itatafuta watu wengine ili waje wamshike mkono. Neema itatafuta watu wengine ili waje wainyanyue. Neema siwezi nikaiachilia iondoke asubuhi ya leo. Anasema kwamba mimi nimekuja na neema iliyokuwa tele, maana nikikuwekea sheria hauwezi ukafanikiwa, nikikuwekea sheria hauwezi ukapiga hatua. Mimi nimekuja na neema. Ni nani aliyekuja na neema? Ni Yesu Kristo. Mpendwa, ukimwacha Yesu Kristo asubuhi ya leo, neema itakuwa juu yako. Ukimwacha Yesu asubuhi ya leo, neema itapata nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Maana Akiwa amekaa miaka 34, huyu mtu anaomba kama tunavyoomba leo mimi na wewe. Huyu mtu anamtafuta Mungu kama tunavyomtafuta Mungu mimi na wewe. Haleluya! Miaka 34 anaomba Mungu, lini na mimi nitaona jua? Lini na mimi nitaona mpenyo? Maana kama kuna watu wamecheza, na mimi natamani kucheza, lakini lini nitafikia hiki kiwango? Biblia inasema kwamba alikuwa amekaa katika kisima cha Bethesda. Hiki kisima kina desturi moja tu ya kwamba malaika anatumwa kutoka mbinguni, anashuka kuyatibua yale maji, na yule atakayefanikiwa kuingia wa kwanza anapokea uponyaji. Haleluya! Kumbe aliyekuwa anastahili kupokea uponyaji ni yule anayedumbukia wapi? Kwenye kisima. Tena si kudumbukia tu, akiwa ni wa kwanza. Haleluya! Huyo ndio ana haki ya kudumbukia kwenye hiko kisima, na ameomba miaka 34. Upendo, unafikiria miaka 34 mtoto anazaliwa. Haleluya! Lakini anasubiria siku apate kuingia kwenye kile kisima. Asubuhi ya leo kuna kisima ambacho unataka kuingia. Asubuhi ya leo kuna kisima ambacho unataka Mungu akupeleke. Yawezekana ni kisima cha biashara, unataka uingie ndani yake. Yawezekana ni kisima cha safari, unataka uingie ndani mwake. Lakini ni nani atakaye kushika mkono ili apate kukuingiza katika hicho kisima? Haleluya! Hilo ndilo swali. Haleluya! Neema muda na wakati huu inaweza ikakutoa kile ambacho ulikuwa huwezekani kukifanya, kile ambacho ulikuwa huwezekani kukishika. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, hakuna kinachoshindikana isipokuwa neema. Hakuna mtu anaweza akajipiga kifua. Hakuna mtu ambaye anaweza akasema anastahili. Biblia inasema kwamba amekaa, hawezi kudumbukia, hawezi kufanikiwa. Yupo mtu mmoja asubuhi ya leo. Kwa nini haufanikiwi? Wanakupa sababu nyingi. Yawezekana nilivyokuwa kijana nimetoa mimba yote. Yawezekana nilivyokuwa kijana nilikuwa muuni. Hivyo sasa hivi nataka nifanye maisha. Sheria inakufunga, sheria inakuzuia. Ndipo alikuwa huyu mtu. Kwa nini hauwezi kufanikiwa? Sababu mimi sijasoma, wazazi wangu hawakuweza kuniwezesha. Ni sheria ilikuwa inamfunga. Lakini Biblia inasema kwamba akaja mtu mmoja. Huyo mtu mmoja aliyekuja, Biblia inasema kwamba akamwambia, mbona hivi? Yule akamwambia, tazama hiki kisima mpaka udumbukie ndani, na malaika anaposhuka ndipo anaweza akakusaidia. Lakini huyu mtu akamwambia, tazama, ni kweli ulijua kwamba mpaka malaika adumbukie ndiyo upate kufanikiwa, lakini tazama, mimi nimekuja asubuhi ya leo, mimi sitaki udumbukie kwenye hiki kisima. Ninachotaka asubuhi ya leo ni wewe kuchukua godoro lako ili upate kuondoka. Nataka nikwambie muda na wakati, neema imekushukia. Kila kilichokuwa chako hata kuchukua na kuondoka nacho. Kila kilichokuwa chako hata kuchukua na kuondoka nacho. Kila kilichokuwa chako, neema imeshuka asubuhi ya leo. Neema imekujia asubuhi ya leo. Kama kuna watu walisema kwamba hautapiga hatua, mwambie asubuhi ya leo neema ya Mungu. Haleluya.